Sio habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba, hasa pia kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na daktari wa timu hiyo, hasa pia kutokana na baadhi ya wachezaji kuonekana hawako fiti. Na taarifa iliyotoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba wachezaji hao tayari wana majeraha, jambo ambalo linaweza kuwafanya kwenda kuikosa michezo hiyo miwili ya kimataifa. Tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba wana mechi ya kimataifa dhidi ya Horoya, lakini baada ya hapo watacheza na Raja Casablanca. Sasa kwenye michezo hiyo miwili ambayo inafuatana, hasa pia kutokana na hali ya wachezaji hao inaonekana kutokuwa fiti, na maswali yamekuwa ni mengi kwa mashabiki, lakini pia hali si shwari ndani ya kwenye benchi la ufundi wakiwa hawaelewi wafanye nini. Taarifa iko vipi? Utakwenda kufahamu hapa. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Naitwa Chicharito JR, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kutoka ndani ya klabu ya Simba. Naweza nikasema kwamba ni mambo magumu. Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wamecheza michezo mfululizo mfululizo. Sasa suala hilo la kucheza mchezo mfululizo umekuja na athari kwa upande wa hali za wachezaji. Tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao hawapo fiti mpaka sasa hivi, lakini wamesema kwamba wanaendelea kupambana madaktari wa timu hiyo wachezaji hao, ili mchezo huo unapokaribia wa Horoya basi wawe fiti moja kwa moja, jambo ambalo linaonyesha kuna ugumu ndani yake. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba na madaktari wa klabu hiyo wameorodhesha jina la Agustino Okra kwamba ni mchezaji ambaye hayuko fiti, hasa pia kutokana na mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan alipatwa na majeraha. Hivyo taarifa hiyo namna ambavyo imetoka ni kwamba madaktari wanaendelea kupambana ili mchezaji huyo arejee mapema zaidi. Lakini Israel Patrick Mwenda tunafahamu huyu ni mchezaji ambaye amewekwa kwenye orodha kwamba ni mchezaji ambaye ana majeraha ya muda mrefu zaidi. Lakini pia Sadio Kanouté anatajwa kwamba ana majeraha, jambo ambalo linaendelea kushika kichwa kwa upande wa kocha Robertinho baada ya kuona tu taarifa kwamba Sadio Kanouté hayupo fiti, hivyo kuelekea michezo ya kimataifa ambayo inafuata, mchezaji huyo kuna uwezekano mkubwa akaenda kuikosa michezo hiyo. Hivyo nao wamesema kwamba wanaendelea kupambana mchezaji huyo arejee mapema. Pape Ousmane Sakho tunafahamu namna ambavyo tayari ameonyesha ubora na ameonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo taarifa ni kwamba hakumaliza kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal baada ya kutoneshwa pia kupigwa nyuma kidogo kwenye mguu wake. Swala hilo ambalo limeanza kuwafanya madaktari hao waendelee kumtibu vizuri kwa mchezaji huyo. Lakini Jean Baleke tunafahamu ni mshambuliaji ambaye ameingia tayari kwenye kila mchezo, anaonyesha kwamba ni mchezaji muhimu. Sasa kwenye mchezo wa Al Hilal hakuweza kumaliza, alitoka kwenye kipindi cha kwanza tu. Sasa aligonga kwenye enka na swala hilo likamfanya atoke nje moja kwa moja. Sasa baada ya kutoka, madaktari wakamtazama na wakaweza kutoa taarifa kwamba mchezaji huyo naye pia swala linaweza likawa gumu kwenda kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya, labda atakaporejea kwenye mchezo wa pili dhidi ya Raja Casablanca. Lakini taarifa nyingine imetokea kwa Moses Phiri kwamba licha ya kuonekana kwamba haiko fiti, lakini bado madaktari wa timu hiyo wamesema kwamba anaendelea kuwa na uangalizi zaidi kama ambavyo ilivyo kwa Peter Banda ambaye naye hali yake sio kwamba imekamilika moja kwa moja licha ya kucheza kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo mambo yapo wazi. Agustino Okra, Israel Patrick Mwenda, Sadio Kanouté, Pape Sakho, Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Peter Banda ni wachezaji ambao wako kwenye uangalizi. Mchezaji ambaye hana uhakika wa kucheza michezo ya kimataifa ni Israel Patrick Mwenda, lakini wachezaji hao wengine wote wana majeraha ambayo madaktari wanaendelea kupambana. Kwa hiyo taarifa itatoka kabla kati ya siku 2 au 3 watakapopambana na wachezaji hao, kama wataendelea kuwa na hali zao ambavyo zilivyo hivi sasa, ya maana kwamba rasmi itatolewa taarifa kwamba watakosekana kwenye michezo ya kimataifa. Mchezo wa Al Hilal wa kirafiki Umetoa athari kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kwamba hali yao sio shwari. Unalipi la kuzungumza juu ya hili baada ya taarifa hii kutoka ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitayapitia. Shukran.